Leo tumeutambulisha mradi wa C3HP kwa uongozi wa mkoa wa Arusha pamoja na wawakilishi kutoka katika kamati za afya ngazi ya mkoa, kamati za afya ngazi za wilaya, ili kuweza kutambua na kufahamu ni jinsi gani huu mradi utaweza kusaidia wanajamii katika mkoa wa Arusha. C3HP ni Comprehensive Client Centered Health Project. Ni mradi ambao uko supported na USAID, na huu mradi unafuata baada ya mradi uliokwisha uliokuwa unaitwa USAID Boresha Afya Project. Mradi huu unatekelezwa katika mikoa ya kaskazini, mkoa wa Arusha ukiwa mmojawapo, lakini mradi huu pia utatekelezwa katika mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Tabora pamoja na mkoa wa Manyara. Lengo hasa la huu mradi ni kufanya kazi kwa karibu kabisa na Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI na uongozi wa afya wa mkoa, wilaya pamoja na vituo vya afya ili kuharakisha upatikanaji wa huduma za VVU, family planning pamoja na TB. Niseme kwamba labda tofauti na mradi wa Boresha Afya, mradi wa C3HP kama nilivyosema ni client centered. Kwa maana kwamba mradi huu unalenga kutoa huduma rafiki kwa makundi ambayo tulikuwa tumeacha nyuma kwenye mradi wa USAID Boresha Afya. Na ni makundi gani hayo ambayo tunayalenga? Tunalenga vijana, kama tunavyofahamu wote kwamba takwimu zimeonyesha kwamba hali ya maambukizi mapya ya VVU kwa vijana inapanda kwa kasi sana. Kwa hiyo tunalenga kuhakikisha kwamba afua za HIV zinawafikia vijana kwenye facilities, lakini tu sio kwenye facilities au sio kwenye vituo vya afya tu, lakini hata kwenye jamii kule ambako wapo. Vile vile tunalenga kuwafikia wanaume. Takwimu pia zimeonyesha kwamba katika hizi takwimu za HIV wanaume pia wamekuwa wakiachwa kwa nyuma. Kwa hivyo lengo kubwa pia ni kuhakikisha kwamba tunawafikia wanaume ambao wanahitaji kupata hizi huduma ili kuhakikisha kwamba wale ambao watagundulika basi wana uhitaji, kama ni TB, kama ni family planning, kama ni HIV, basi wanapata hizo huduma. Mradi huu tunautekeleza na wadau wengine au taasisi nyingine. Tuko consortium ya partners kama watano. Tuko na AMREF ambao wao wamejikita zaidi katika kutoa huduma za afya katika ngazi ya jamii. Lakini tuko pia na partner mwingine Engender Health, wao ni wataalamu zaidi wa family planning pamoja na masuala ya gender. EGPAF ambao sisi pia ni wataalamu zaidi katika huduma za watoto, huduma za mama na mtoto, lakini vile vile tumejikita zaidi kutoa huduma katika vituo vya afya. Tuna implement pia huu mradi na partner mwingine ambaye ni D3, yeye ni mtaalam zaidi katika mambo ya electronic health or e-tools, kujaribu kuangalia kwamba ni jinsi gani pia tunaweza tukafanya innovation kuhakikisha kwamba tunamfikia au tunawafikia walengwa kwa haraka.
Kama ambavyo imeelezwa kwamba mradi huu wa miaka 5, katika vitu ambavyo tutakwenda kuvifanya, kimojawapo ni uanzishwaji wa huduma mpya ya upimaji wa virusi vya ukimwi vya CD4 ambavyo kwa muda mrefu ilikuwa ni changamoto, maana kwa utaratibu wagonjwa wote ambao wanaanzishiwa dawa wanatakiwa wachukuliwe kipimo cha CD4 wakati wanaanza dawa, lakini pia katika muda mbalimbali. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tuna toa huduma za advanced HIV disease, mradi huu wa C3HP umejikita katika kuleta teknolojia mpya ambayo inaitwa Visitech Technology. Teknolojia hii ambayo mradi itaitekeleza itashirikiana na CHAI pamoja na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha NACP, ambapo tunatarajia kuanza pilot ya vituo 20. Katika vituo hivyo 20, vituo 5 vitatoka katika mkoa wa Arusha. Teknolojia hii ni uzuri wake ni nyepesi na hahitaji sana mtu awe na mafunzo maalum. Inatoa majibu kwa muda mfupi na haina gharama kubwa. Kinachofanyika ni kwamba wateja wote ambao watafika CTC wakagundulika na virusi vya ukimwi, kabla ya kuanzishiwa dawa, Tutawapima CD4 ili kuweza kujua kwamba ni wateja ambao wana advanced HIV au hapana. Kipimo hichi kina uwezo wa kuonyesha mteja kama ana CD4 ziko chini ya 200 au ziko juu ya 200. Kwa maana ya kwamba wateja wote ambao watagunduliwa wana virusi wana CD4 chini ya 200, maana yake ni kwamba hawa ni wateja ambao wanastahili kuingia kwenye group la advanced HIV disease, ambapo watahitajika wafanyiwe huduma ikiwa ni pamoja na kuangalia magonjwa nyemelezi na kupewa huduma stahiki.
Kwanza kabisa mimi nishukuru sana kwa mradi huu na nishukuru serikali ya Marekani kwa kuweza kuendelea kufadhili miradi ambayo inahusika na magonjwa ya TB pamoja na ukimwi. Nashukuru sana kwa mradi huu. Mradi huu kwa upande wa Arusha utasaidia sana kwa wagonjwa wanaoishi na ukimwi, utasaidia TB. Pia tumepewa package ya family planning ambayo kimkoa hatufanyi vizuri sana. Kwa hiyo mradi huu utasaidia kuongeza coverage ya family planning. Lakini pia mradi huu utahusika na masuala pia ya vijana, youth, pamoja na watoto ambao wanaishi na ukimwi pia watahudumiwa. Kwa hiyo ni mradi ambao ni muhimu sana kwetu. Pia nawashukuru wadau wengine ambao wanashirikiana na EGPAF. Mojawapo ni AMREF ambayo amekuwa akitekeleza miradi mingi katika mkoa wetu wa Arusha. Na kwa sasa anashirikiana na EGPAF kutekeleza mradi wa jamii wa community ambao unahusika na utoaji wa elimu katika community, lakini pia kuibua wale wagonjwa ambao wana HIV kutoka kwenye community kupitia wahudumu wa afya wa jamii. Pamoja bila kumsahau Engender Health ambayo atashughulikia masuala ya family planning, pamoja na D3 ambaye naye atashughulikia masuala ya e-health na kadhalika.
Na nafurahi kwamba wataalamu wote kutoka halmashauri zetu zote tuko hapa. Manake sasa message hii itakayotolewa hapa au ujumbe utakaotolewa hapa utaweza kusambaa na kugusa kila kona ya mkoa wetu wa Arusha. Labda niseme tu mkoa wa Arusha siku zote tunaanza na namba A. Na ukiangalia katika maeneo almost yote, elimu ya msingi, elimu ya sekondari, kidato cha pili, kidato cha nne na kidato cha sita, tunasema tunataka tu maintain Arusha iwe ya kwanza katika maeneo ya hayo yote. Kwa hiyo hata hili la mapambano dhidi ya ugonjwa huu tunataka tuwe wa kwanza, yani watu waje wajifunze hapa. Tunataka watu wajifunze ubora unaotakiwa katika kupambana, yani watu watoke maeneo mbalimbali waje wajifunze hapa, na si tu Tanzania, hata nje ya nchi. Napenda vile vile tena kuwashukuru kwa dhati kabisa EGPAF kwa kutoa mafunzo yenye nia ya kuwajengea uwezo wa kutoa huduma za afya katika masuala ya afya ya uzazi na mtoto. Ni matumaini yangu kuwa mipango na vipaumbele vitakavyoibuliwa hapa kwa ajili ya kuvijumuisha kwenye mpango kabambe wa afya vitakuwa ni vile ambavyo wanachangia katika kuleta matokeo makubwa ya sasa. Kwa hiyo nahakikisha kwamba kila eneo lina culture yake tofauti, basi zile culture za point A zinaweza zikajumuishwa ili kufanikisha ule upande wenye culture tofauti tofauti au maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tutaweza kuchangia, tutoe mchango kadri ya maeneo yetu ili kufanya mradi huu uwe rafiki na kule tunakoupeleka. Mradi usionekane ni kikwazo, uwe ni rafiki zaidi. Nichukue fursa hii vile vile kutoa rai kwa waheshimiwa wakurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa wote ndani yetu ya mkoa kuhakikisha kwamba mnasimamia kazi zote zilizopangwa kutekelezwa na kusimamia rasilimali fedha, rasilimali watu ili waweze kutumika kama ilivyokusudiwa. Kwa masuala ya fedha zitatolewa kule kupitia mradi huu, na nihakikishe kwamba zitatumia utaratibu ule ule wa matumizi rasmi ya fedha, kwamba lazima zikaguliwe, ni lazima zitumike kwa taratibu na kanuni za kiutumishi wa umma, kama ni posho, kama ni manunuzi, sheria ya manunuzi itumike kwa utaratibu wa kawaida, kama ni malipo, kwa maana ya malipo ya mtumishi kwa posho katika eneo lake, kama ni kijiji, kama ni makao makuu ya wilaya, makao makuu ya mkoa, rates zetu zinabakia ni zile zile, au kama wana rates zao, lakini tuhakikisha kwamba fedha hizi ni lazima zikakaguliwa ili pasitokee embezzlement au matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo tuombe wakurugenzi wasimamie hilo, na kwa kuwa sasa hivi tunaingia kwenye Utengenezaji wa bajeti zetu katika halmashauri ni vizuri tukaweza kujua ni kiasi cha fedha ambacho kitatumika na tuweze kuingiza kwenye mipango yetu ya bajeti kwa miaka hii mitatu tuliyoambiwa, ambako mradi uta exercise ili basi katika bajeti zetu tuweze kuaccommodate vizuri ukaguzi na matumizi ya fedha hizi. Kwa hiyo niombe wakurugenzi basi waweze kulisimamia vizuri swala hilo.